Keri, mchezo umeuona umetoka kinyonge zaidi, iwe mvua iwe jua, mambo yamebalaluka. Ilikuwaje?
Nashukuru Mwenyezi Mungu, mpira maisha salama salimini, tumepata sare ya bao 1-1. Mchezo ulikuwa kidogo, huu mchezo ni wa mtoano, umeona? Lakini tunahitaji ushindi sana tukiwa nyumbani. Lakini bahati mbaya haikuwa kwetu, bahati haikuwa kwetu, tumepata sare. Tuna imani. Tumeona, tumejifunza, tunajua tunacheza mchezo wa marudiano, tunajua tutafanya vizuri katika kuna mchezo unaofuatia inshallah.
Nyinyi kama mashabiki mmejifunza nini?
Kujifunza tu ni ile jinsi ambayo mimi niseme tu hakuna tofauti, kwa sababu kama kushangilia tumeshangilia na wachezaji wamejituma kadri wawezavyo, lakini wamepata sare. Huu ni mchezo. Bado tunaendelea, kuna mchezo wa marejeo. Mimi na imani wanafungika kama tumeweza kuwafunga vizuri na magoli nimeona yameingia, kuna goli lingine limekataliwa na mwamuzi kwamba ni offside. Kwa magoli yanapatikana, no, hata ugenini tunaweza kupata magoli inshallah.
Wanasema hizi mechi zinachezeka nje na ndani. Nje mlifeli?
Mimi nasema tumechizi, mimi naamini dakika 90 ndio mchezo. Umeona? Tumesema mvua, jua, mvua haijatokea. Imetokea jua tu, tumekipata hicho tulichokipata. Tunaenda kwenye mvua sasa. Tunaenda kufanya mvua. Hii ilikuwa ni jua.
Mmeridhishwa na matokeo?
Hatujalizika watu kuridhishwa matokeo kwa sababu mechi nitaka mechi ishe Dar es Salaam. Yaani toka tumalize mechi Dar es Salaam. Matokeo hakuna aliyomridhisha, lakini mpira wa miguu ni mchezo wa wazi, mchezo unachezwa hadharani. Ndio maana leo hakuna hata mshabiki anasema bana fulani alizingua, fulani tatizo. Ameridhika kwa sababu mpira unachezwa hadharani. Tulichokipata ndani hapa ndio tulichokistahili. Viongozi na walimu na benchi la ufundi wamejifunza kutokana na hiki, tunataka kwenda makundi. Kwa hiyo na imani wanataka kufanya maajabu tukiwa ugenini, na imani na hilo.
Focus ya mashabiki kuelekea mchezo wa marudiano.
Ya bado tuende kuombea, tuombe dua. Yaani bado tuende washabiki wenzangu, timu yetu inahitaji dua, inahitaji umoja wetu, tusivurugane. Haya matokeo hao wao wenyewe walifungwa, hao ambao kama wanataka kutuvuruga sisi, walipoteza kwenye tena kirafiki, Bonanza walipoteza. Kwa hiyo niwaambie, hii timu sio kubeza. Tutawaheshimu kama tulivyotuheshimu sisi, tutakwenda kufanya maajabu tukiwa ugenini. Sisi lengo letu ni makundi tu, hakuna kingine. Hata kama makundi, hata kama tukifunga goli 5 leo hapa, tukafunge 10 kule, ili mradi tufuke makundi.
Kuvuka tu
Hiyo ndo kauli yetu.
malengo yako pale pale.
Yes, tutazungumza baada ya kama tutashindwa, lakini na imani hatujashindwa kuvuka makundi, bado tunakwenda makundi.
Ulivyowaona hawa ni kwa jicho la kishabiki ni timu aina gani Al Hilal?
Niseme tu timu ya mkakati, lakini walikuja na lengo lao kupoza mpira, wamepata goli, lakini timu ya kawaida sana. Yaani hii ni timu ambayo ipo kwenye yani ni wa kawaida, yani wa kawaida.
Hawa Al Hilal.
Kichotokea mmeona kama kutema watu wametema kama kawaida, kama kanuni inavyosema. Kutema lazima tuteteme. Kwa hiyo kanuni yetu tulitekelezwa. Kwa hiyo niwaambie hawa ni wa kawaida, tutakwenda kushinda, tutapata ushindi huko kwao, tunaenda kuwafunga.
Shukrani.
Asante sana.
Labda speaking.